Nini hiyo?
Salim, Salim, Salim mwanangu,
Yes. Yes. Yes.
naona bado unacheza cheza hapa
Ah, sikuwa nacheza, nilikuwa tu na
na ni wakati wako unafaa uwe Kongo.
Unajua nilikuwa na Hello my beautiful people. Salim hapa, Lotin Masama. Yaani leo tumama tu tumtukuze Mungu yani, unaona yani si kumtukuza Mungu ila ni kujibamba tu kidogo yani. You guys understand, right? Ndio. So I'm just here, ni mama tu leo ni warekodi kwa nyumba. How I'm flying on the mattress. Yeah, and the John over here. So manze, if you're new in my channel, please, if you're new in my channel, sasa tuko 1.09K subscribers. Please, please, if you're new in my channel, please subscribe, subscribe, subscribe. Tufike 2000 this month. Ah, pana next month. 2000 subscribers next month. Na tuta appreciate sana, tuta appreciate sana, tuta appreciate, tuta appreciate, tuta appreciate. Yeah. So tuende kumwabudu Mungu. Juu Mungu ndo kila kitu. God is everything. Yeah, you guys, wale wagonjwa manzee, nimesikia wengine wamepona manzee. And God is doing great. Yeah, tuendelee kumwabudu, tuendelee kumtukuza because without God we are totally nothing. Without God we are totally nothing. Alafu tena, by the way, I forgot to tell you guys. Juu niko na furaha, there's this woman, she's in South Africa. So she gifted us this, John, inaitwaje? Mike. Hapana, the real name sijui ni lapel ama. So manze guys, we do appreciate huyo mama amenipigia simu, but then nitumia hizi stuff around some 3 weeks ago and I wasn't, sikuwa najua vile naweza zitumia. I didn't know how to use them, but mafunzo 1 2 3. So she called me some 2 days ago akaniambia a shop haikuwa napata profit, she wasn't getting any profit, my customer alikuwa ametoroka toroka, and right now amepata profit ya, ananiambia amepata profit ya, I don't remember, but amepata thrice profit. So tuendelee kumtukuza Mungu, tuendelee kumuinua Mungu kwa sababu Mungu anastahili kuabudiwa. And if you are watching this video and honestly you are passing a lot, I'm here to encourage you as a youth who knows Christ. I'm here to encourage you as a youth who knows Christ. So if you're through a lot, honestly guys, if you're through a lot, sasa nikae chini ndio mnisikie mzuri. If you are through a lot, guys, continue praising God. Continue praising God. Na pia Hosea verse 4, Hosea 4, Hosea 4:6. Naona I keep on saying this verse because it is very encouraging. Inasema my people are getting destroyed because of lack of knowledge. Unaona, watu wengi wanakuwa destroyed ama wanakosa kumjua Mungu kwa sababu ya lack of knowledge. So manzee, vile nimewambia, I'm here, niko hapa tu ni kurukaruka bouncing castle, mimi na John, mimi na the John the cameraman. We want to, unajua, sometimes it's good to kusherekea, jumping on the nini, on the mattress, jumping like kubring ile fact. So the main thing I'm trying to say is that let us continue praising God, and sometimes if you are sad and you are passing a lot, huwa mzuri una put out the problem first, then enjoying, unaona, you're enjoying, yeah. So we do appreciate, guys. Kwa wale wanataka kutupiga ka support manze, unajua how do they say, Jonte? Mkono upatia nao ndio upokeayo. This dude doesn't know those biblical things. So manze, if you wanna support this Salim's family manze, appreciate sana and God is going to help you guys. Alafu ile story ya Congo, we are eagerly waiting for it. That's why sija nje kutoka asubuhi. So I'm waiting for Mtume, I don't know, Mtume Azi, Mtume Jibril, I don't remember. Was it Mtume Petro what? Petro, I don't, sikumbuki jina yake vizuri. Kitu kama Petro, I don't know. So guys, so the main thing I'm trying to say is that let us just continue praising God, no, because God is everything. God is here for us all. So let us continue praising Him. And kwa wale wagonjwa, God is here for you guys. God is here for you guys, and let God continue blessing you and guiding you through this Christianity journey, because hakunanga rahisi. Nothing comes in a silver platter. You have to work for it. You have to work for it. And unajua, because nothing comes in an easy way. Nothing comes in a silver platter. You have to work for everything. You have to work for everything. You have to work hard. Unajua, us as Christians, si ati tumefurahia kwa hii level. We are just trying to press on, press on and press on and press on. And najua one day, God willingly, God is going to make us great. God is going to make us one of the best, and God is going to make us be realized for the good work we are doing. Yeah, so I mean, I just continue giving out some thankful comments and thankful, how do I gonna say it? Some thankful sayings. Nasema manzee, thanks for your support manzee. Continue, continue, muendelee nao roho, na pia the offerings, the sacrifice. Mungu anawork in a miraculous way. Watu wengi wamereceive healings. You can go read on my comments the previous video, like 10 plus people may receive healing just because of believing in God and giving out their sacrifice of tithe, having faith in God and believing that He is able to do what no man can do. Yeah, so that's it. That's it. So let us just continue praying, praising God, and mambo itakuwa tu vizuri. So I'm just repeating the story about Congo. We are waiting for God's miracle. Mungu aendelee kutenda, unaona, Mungu aendelee kutenda, because it's not that kind of easy. I was talking to one of my fan, now it is my spiritual mom. She's been advising me so and so and so and so. And I do appreciate for everything she's doing in my life. May God continue blessing you. Upate numerous and numerous and numerous and numerous and numerous plus 1 trillion blessings zikufikie. Yeah, so tunashukuru sana, we do appreciate. Yeah, that's it, that's it. So wacha tuendelee kuruka hapa hivi. Huko ajoka Jonte, si tuonekana we are done with the video. No, mtume hajatokea, mtume hajatokea. Kama angetokea, you guys could have seen him. Yeah, but I'm sure ako mahali anasikiza. He is somewhere. Maybe I might go now, or maybe I might go tomorrow, maybe I might go the other day, unaona. So mpango wa Mungu haujulikani. God's plan is always the best. Mungu akisema ni saa hii ni saa hii, Mungu akisema ni kesho na ni kesho, unaona. So that's it, that's it manze, that's it. So tuko hapa hivi, you guys, one day ndawapeleka tour kwa nyumba, just some two steps. Romans duvet. Alafu mshangae mbona blanketi ni safi hivi. It is clean opposite. Nini?
Salim, Salim, Salim mwanangu,
Yes. Yes. Yes.
naona bado unacheza cheza hapa
Sikuwa nacheza, nilikuwa tu na
na ni wakati wako unafaa uwe Kongo.
unajua nilikuwa nangoja Mtume Jibril aniambie vile kuko vile kunaenda juu I was very prepared. I was just nilikuwa tunapiga piga tu sama sama hapa, being prepared mtume.
Mimi nilikwambia uwe umejiandaa, wakati wowote inafaa uwe Kongo, maana nasikia watu kule wanateseka.
Nimejiandaa mtume, nimejiandaa. Ndio. Ndio.
Na mimi kama mtume asi nimekutokelezea ili niweze kukuamrisha ya kuwa ni wakati wako wa kuenda Kongo, maana nasikia injili kule inatakikana.
Ndio. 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 Nimekupata. Ndio.
Na pia nashukuru Mungu kwa wale wanaosimama na madhabahu,
Ndio, ndio.
kuwa akitoa sadaka, wamekuwa akifanya mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki na bado awatie nguvu na moyo wa kutoa,
Ndio.
maana maandiko yanasema tumjaribu kwa njia hiyo ya kutoa, naye tuone kama atatubariki.
Ndio.
Kwa hivyo mimi najua atabarikiwa.
Ndio.
Mungu awasaidie
Ndio.
waendelee na kutoa
Ndio.
ili wasimame na madhabahu,
Ndio.
maana hakuna anayejiunganisha na madhabahu hujuta baadaye.
Ndio, hapo ni kweli.
Kwa hivyo Salim,
Ndio.
nataka ujitie nguvu
Ndio, niko na nguvu, nimejitia nguvu.
na ujiandae
Ndio.
kwenda kuwaokoa wale.
Ndio.
Kuna wagonjwa wengi kule, mashetani yamekuwa mengi,
Ndio. Ndio.
lakini najua ukifika mahali pale, maana umejazwa na Roho Mtakatifu, utaweza kuwasaidia.
Amen, amen, amen.
Kwa hivyo pia yeye anakusihi imani yako isipungue hata kamwe,
Ndio, ndio.
ili ukifika mahali pale uweze kuwasaidia.
Ndio. Amen, amen, amen. Kwa sababu wameteseka kutosha. Mtume Jibril aliniambia kila kitu vile watu wanateseka huko, watu wanahangaika, na natumai Mungu atawasaidia, ndaweza kuwaponya, Mungu atawaponya kutumia mimi. Wengi ambao wanateseka, maisha imesambaratika, niambia kuwa watu wengi wanateseka huko, afya yao imezoroteka, wanateseka, magonjwa ndo hayo, wanasumbuliwa. Natumai Mungu ataweza kuwasaidia.
Salim mwanangu,
Ndio.
imani yako ndio itaweza kuwaponya wale,
Ndio.
maana nimekwambia ushajazwa na Roho Mtakatifu
Ndio.
na umekuwa mpakwa mafuta. Popote utakapokanyanga hautakuwa wa kawaida.
Ndio.
Popote utakapokanyanga, kilicho mahali pale, hata kama ni mazimbaumbwe, yote yatatawanyika. Wale wagonjwa kwa mahali pale utaweza kuwatakaza,
Ndio. Amen.
mashetani yatatawanyika,
Amen.
na wagonjwa waliolazwa hata mahospitalini utaweza kuwaokoa.
Amen, amen, amen.
Mimi naongea kama mtume hasi.
Ndio. Alafu pia kuna watu wengi wanateseka. Kuna watu wengi wametoa madhabahu na wameweza kufanikiwa. Watu wengi wanateseka. Kuna wale wagonjwa, kuna wale wanapigania mashamba yao, kuna wale ni wagonjwa katika mgongo, vichwa. Ningependa tu uweze tu kuwatakasa na waokoe tu kwa sababu wanateseka, wameteseka kutosha.
Salim,
Ndio.
naomba unisikize.
Ndio.
Mimi kama mtume na kuamrisha ya kuwa
Ndio.
shakanyanga kule Kongo,
Ndio.
mgonjwa atakayekukaribia, hata kama anaumwa na kichwa, iwe ni mgongo, iwe ni mguu, iwe ni mkono, maana wewe ni mpakwa mafuta wa Mungu,
Ndio. Ndio.
utakuwa na mamlaka ya kumshika mahali pale panaomuuma na atatakaswa.
Ndio.
Kama ni kichwa, mwekelee mkono. Kama ni mguu, umwekelee mkono. Kama ni mkono, mwekelee mkono, na watatakazika. Mbora tu imani yako isifungue kamwe.
Ndio. Ndio. Amen, amen, amen.
Sijui kama umenipata.
Nimekupata, nimekupata, nimekuelewa kabisa. Sasa naenda Kongo siku gani? Kwa sababu sijui pande yenu mmeamua aje siku ndaenda Kongo.
Salim, Salim, naomba unisikize kwa makini.
Ndio, ndio.
Mimi nilikwambia kwamba ukae kama umejiandaa, maana hauna wakati wa kuharibu kuanzia sasa.
Nimejiandaa, nimejiandaa. Ndio, ndio.
Saa hii unapaswa uwe uko Kongo
Oh, oh, oh.
unaokoa wagonjwa, maana wanateseka sana na waliamua kujiunga na Injili na kusimama na madhabahu.
Ndio, ndio, nakupata. Ndio, ndio, ndio,
Wengi naona wamejitoa,
ndio,
hata wengi wanatoa mali yao, wengine wanatoa sadaka, yaani washakuwa committed na hii Injili.
ndio, nakupata.
Kwa hivyo mimi kama mtume sioni ukiwa mahali hapa,
Ndio. Oh,
unapaswa uwe uko Kongo ili wale uweze kuwaokoa.
nakupata. Ndio, nakupata.
Kwa hivyo mimi kama mtume naweza nikakuamurisha kuanzia sasa
Ndio, ndio,
unaweza kupotea
ndio,
ili uende sehemu za kule Kongo uweze kuwaokoa.
ndio, ndio.
Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa.
Una swali lingine?
Sina swali lingine tu, mimi nashukuru na ningependa tu niende Kongo leo nikaokoe wale wanao wamekuwa ambao wameshikiliwa wameteswa huko na waweze tu kurudi waweze kurudi Kenya juu najua wengi wao ni wa Kenya, wa Tanzania, wengi wameshika wamewekwa huko mateka.
Sawa.
Ndio,
Kwa hivyo kuanzia sasa uweze kupokea nguvu
ndio, ndio,
na uweze kupotea.
ndio, ndio,
Kwa hivyo tafadhali, nimekutuma Kongo kama mtume.
ndio, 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 nakupata.
Kwa hivyo nakuomba uweze kuondoka sasa.
Ndio, ndio, nakupata.
Jitie nguvu
Ndio,
na ujiamini,
ndio,
na hakuna jambo litakushinda.
ndio,
Tafadhali naomba wafuate hayo, na hata mimi nitakuwa pamoja nawe.
ndio. Amen, amen, mtume wa Mungu. Sasa cameraman, kabla sijaondoka, cameraman ndio bado nikifika huko Kongo ndakuwa bado namgoja juu Mtume Jibril alisema lazima aende ndio anotify watu vile huko kunaenda ndio aweze kurekod.
Naomba unisikize.
Ndio,
Nimekwambia kwa sasa utangulie.
ndio,
Cameraman naye itambidi by kesho apande ngari aweze kuja kufuata.
ndio, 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 ndio,
Lakini wewe kuanzia sasa
ndio,
sha kutia nguvu,
ndio, nimeisikia.
unaweza kupenya wakati wowote kuanzia sasa.
Ndio, ndio, nimesikia.
Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa mtume wa Mungu. Sasa hivi najisikia kama nataka kuondoka niende Kongo, sababu nahisi mwili wangu umejawa nguvu.
Pokea nguvu kuanzia sasa na uweze kuondoka ukawasaidia wagonjwa.
Ndio, nimepokea, nimepokea. Ndio, ndio, wacha niondoke sasa, wacha niondoke.
Tafadhali naomba wafuate hayo. Sasa bwana cameraman, hata wewe nakuamrisha kuanzia kesho nataka uanze safari na kuelekea Kongo
Ndio.
ili uweze kumfuata Bwana Salim mkaweze kuwasaidia hao wagonjwa.
Ndio.
Tafadhali naomba uyafuate hayo.
Sawa.